Nainua mkono. Wakisema tena wanafunzi wainue mkono, nainua tena.
Za utotoni zinaendelea kuwa changamoto kubwa katika kaunti ya Bungoma huku ikibainika kuwa ongezeko la visa hivyo linachangiwa pakubwa na dhuluma za kijinsia katika jamii. Haya yalijiri katika kongamano la siku 2 lililoandaliwa katika shule ya sekondari ya Kibisi, eneo bunge la Tongareni. Wadau wa serikali na mashirika walikutana kujadili mikakati ya kukabili mimba za utotoni.
We are jointly trying to fight this problem, the teenage pregnancies across Kenya. We've come up with several alternatives and solutions that we are trying to apply so that at least the teen pregnancy problem can be solved.
This one is going to give an assistance to the national government of to think a way forward on how we are going to handle these issues of teenage pregnancies and then restoring the dignities of our young girls and boys.
Tunachangia kama county kuhakikisha kwamba dhuluma hizi zinapunguzwa, kuhakikisha kwamba hawa na vijana ambao wanapatikana katika nafasi hii ambayo haitarajiwi, tunaona kwamba tutafanya namna gani. Nitaje tu kwamba tukiwa kama county kuna nafasi ya elimu na kuna vocational training centers, vyuo anuai, ambapo tunataka tuone jinsi ambavyo tutawaleta hawa vijana wakiwa katika vyuo hivyo, na ikiwa watakuwa na watoto wao nao watasaidiwa kwa njia gani.
Kongamano hilo la shirika la CoHealth and Wealth Organization lilijenga kuelimisha jamii kuhusu madhara ya dhuluma za kijinsia kwa wanafunzi hasa wasichana.
Cases za gender based violence, especially domestic violence, zingali juu zaidi, na tuna plead na community tuweze kuhusika wote katika kupigana na hizi dhuluma za kijinsia, kwa sababu madhara yake ni makubwa hata katika matibabu na hata kuharibu maisha ya survivors wa gender based violence.
Mkurugenzi wa idara ya jinsia alitoa wito kwa jamii kushirikiana na serikali kukomesha dhuluma za kijinsia zinazoathiri elimu ya watoto.
Tunafurahia kwamba tumesaidia kupata watoto ambao wamepata mimba za mapema.
Wadau pia walijadili jinsi ya kuimarisha ulinzi kwa watoto na kuhakikisha waathiriwa pia wanapata haki. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Maureen.